We want this railway line to be very busy. That if you missed the 8:20 train, you can get the 10:30 train to Nairobi.
Ni honi ya treni ya kisasa ya SGR katika hafla ya kupokea mabehewa 20 mapya ya treni hiyo ambayo yaliwasili nchini kupitia bandari ya Mombasa wiki moja iliyopita. Akiongoza shughuli hiyo, Katibu Mkuu wa Usafiri Mohamed Daghar alisema Kenya imepokea mabehewa 10 ya daraja la pili, 4 ya daraja la kwanza pamoja na 4 mengine ya kitengo kipya cha premium kinachozinduliwa kwa mara ya kwanza.
We have 10 for the economy class, where the seating arrangement has been redefined to either be facing the destination or the departure station where you left. We are also receiving 4 first class coaches, where again the new added features. We are also receiving what we have now categorized in the new entry of our movement of passengers, which are the 4 premium coaches. We want to assure you comfort, safety, and seamless travel once you use the new introduced premium class.
Hayo ndiyo maneno anayoyatumia Daghar kuelezea lengo la kuzindua hiki kitengo. Kwa kila abiria anayesafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi au Nairobi hadi Mombasa, atalazimika kulipia tiketi ya shilingi 12,000 kwa safari ya kuenda tu au 20,000 kuenda na kurudi, huku vitengo vya awali bei ikisalia ile ile.
For the first class, it will remain as is. For the economy class, it will remain as is, 1,500. And for the premium class, we are going to charge, if you are booking for one way, we are going to charge 12,000 Kenya shillings. But if you are booking go and return, we will charge 20,000 shillings.
Aidha, Daghar anasisitiza kitengo cha premium kina huduma za kipekee ambazo ndizo za kwanza Afrika Mashariki. Vitengo vingine pia vimeweza kuboreshwa baada ya kusikizwa malalamishi ya abiria.
This is the first of its kind in Kenya and probably one in the region. These are very comfortable type of coaches where you have different auxiliary features that support a particular passenger who is traveling. One coach can carry a maximum of 28 passengers. You have the seat fully reclining to a flat bed. You also have automatic or contactless charging points for your mobile devices. You are also looked after through an African or a Kenyan cuisine alongside your journey if you travel at night or during the day or in the morning. You are also offered a blanket and many other features.
Hali kadhalika, behewa moja limetengewa watu wanaoishi na ulemavu ambalo lilitengenezwa kwa kuzingatia mapungufu yao.
So tuko na kochi moja specifically la watu walemavu ambao ndani iko na choo cha nafasi na kiko na equipment zote kwa mtu ambao ni mlemavu. Iko pia na enough ile tunaita kwa lugha ya Kimombo legroom kuensure that mtu anaweza kaa na akanyosha miguu ama akakunja miguu kwa wale watu walemavu ama watu wazima. Pia utaona kuwa kuna ile kochi moja limeshukishwa chini pahali kwa kuingilia, ambao unaweza ingilia ukamsaidia abiria kwenda kukaa kwa kiti, ukakikunja kile kiti cha usaidizi ama wheelchair na ukakisecure vizuri. Tuko pia na enough luggage ambao unaweza kustore pale kwa wale walemavu, na tuko pia na maafisa wetu wa reli ambao wamekuwa trained on how to handle very delicate customers or clients like disabled people or our elderly.
Daghar pia amefichua mpango wa serikali wa kurahisisha usafiri wa treni kupitia ujenzi wa vituo vitano jijini Mombasa.
Here again in Mombasa, we have embarked in putting up 5 stations that when you land in Miritini and you are a resident of Changamwe East, you can quickly and seamlessly take another train and you go all the way to Changamwe East or Changamwe West or Shimanzi or Miritini or all the way To the Mombasa Central Station, what we refer to as Kilometer Zero, where the railway line started in this country. And then you are able to find yourself into the Mombasa CBD.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Athman Said.